Uonaji wako, uzinzi wako, uchawi uliouweka nyumbani mwako. Uonaji wako, uzinzi wako, Tutaimba wimbo wa wokovu namba ya 150. Haleluya. Wapiga ngoma, naomba mnisaidie. Nataka kumpokea baraka zake Mungu, nataka kubatizwa kwa Roho Takatifu, nguvu ya ahadi yake na pumzika sana. Aliniahidi mimi kupata Roho. Sawa sawa na bahari, anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Sawa sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Kanisa lake Mungu linalitambua, kijito cha baraka vinami nataka, furaha ya uzima ni kubwa kati yetu, tuimbe haleluya kumshukuru. Sawa sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe. Sawa sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Sawa sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu.
Haleluya. Tuwe wima jamani, tuwe wima.
Kujitoa kuwa sadaka takatifu sababu ya kuokoa sisi, kulingana na kazi yako, kulingana na upendo wako Baba, na wao wameleta machache haya kwa ajili ya kazi yako. Unafahamu kila mmoja wetu aliyonyosha mkono ndani ya chombo hiki, unafahamu kazi zake, unafahamu huduma zake. Baba, kupitia sadaka hii umuone, umbariki, saidia familia, saidia kazi, saidia huduma. Na kuna wengine mchana wa leo hawana kitu chochote, hao walikuwa na shauku ya kukutolea. Baba, wasaidie na wao ili wiki nyingine wapate kukutolea. Asante sababu utatenda makuu kwa watu wako, ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Upendo wa kweli ni ule watu wanaposhikamana pamoja kwa umoja. Upendo wa kweli ni ule watu wanaposhikamana pamoja kwa umoja. Tuwe pamoja kama vile mitume walivyokuwa pamoja kwa umoja, ili tuongozwe na Roho Mtakatifu. Upendo wa kweli ni ule watu wanaposhikamana pamoja kwa umoja. Upendo wa kweli ni ule watu wanaposhikamana pamoja kwa umoja. Tuwe pamoja kama vile mitume walivyokuwa pamoja kwa umoja, ili tuongozwe na Roho Mtakatifu.
Ndugu yangu, jua kwamba si mwanadamu atasema uongo. Unapata maneno yako ya siri,
Siku za shughuli zetu za kimwili na siku ya kumpa Mungu sifa. Kila Mkristo akuwe analifahamu hili. Usikuwe nafanya baada ya kupanda ndege na kuja kupata chicken na tunasahau moja kwa moja. Inakuwa tu leo kama sikwenda company sitapata chicken. Hapana. Hata mwenyewe company anaona chicken. Anayekupa nguvu za kwenda company ni Mungu pekee yake, na ndio maana anahitaji kupewa sifa.
Wapi Danieli upangoni mwa simba? Danieli uko wapi? Uko wapi Danieli upangoni mwa simba? Uko wapi? Uko wapi Danieli upangoni mwa simba? Danieli uko wapi? Uko wapi Danieli upangoni mwa simba? Danieli. Baba, nasema asante kwa neema yako ya ajabu, mwana wa Mungu uliye hai. Tazama Yesu, nimesimama mbele ya kondoo zako, mfalme wa amani, kuleta ujumbe huu Mungu ambao umetaka kusema na kanisa lako. Karibu Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Walio wako unawajua Mungu na kuwaokoa na kila jambo mbaya. Basi karibu Yesu, uwe pamoja nasi, unene kadiri ya mapenzi yako Baba, nisiongeze wala nisipunguze. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru Mungu unaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kuleta ujumbe ambao nilipewa na Bwana. Ilikuwa ni wiki tuliyoiacha hapo nyuma, ilikuwa ni siku ya kwanza kuamkia ya pili. Ujumbe huu umenijia kwa mara tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tutulize watoto wetu jamani. Sasa ulivyonijia kwa mara ya tatu, nikaona kama ninasumbuliwa sana. Bwana akaniambia, toa ujumbe wa kwangu upeleke mahala husika. Jina la Bwana libarikiwe. Ikabidi nifanye kile ambacho niliambiwa, nikakifikisha kwa kanisa, na ndio hivi jinsi umeniona nimepewa ruhusa ya kusema. Nilikuwa nimepelekwa sehemu, mtu aliyenipeleka alinijia kwa picha au sura ya malaika, akaniambia kwamba Esther, naomba uwe makini uangalie hichi ambacho utakuja kukiona hapa. Sasa kule nilikopelekwa nikaona ni hapa hapa Marekani. Nikasimamishwa sehemu kwenye jumba moja katika state ambayo sitaisema. Hilo jumba ni jumba ambalo limefunguliwa na watu wa ulimwengu huu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Pale kulikuwa kunaingia watu wa kutoka kila kona na kila eneo. Swala kubwa ambalo lilikuwa limeendewa pale ni mpangilio ambao umepangwa kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona pamewekwa kikao kikubwa kusema kwamba kuna majeshi ambayo yatatumwa kutoka katika ulimwengu wa pili, yaani ulimwengu wa kuzimu. Hayo majeshi yatatumwa sehemu mbalimbali. Majeshi yatatumwa mashuleni, majeshi yatatumwa mabarabarani, majeshi yatatumwa masokoni. Na hayo majeshi hautoyaona wewe kwa macho haya ya binadamu. Nikaambiwa kwamba uangalie. Malaika aliyenipeleka akaniambia uangalie, kwa sababu mimi ninawapenda watu wangu na sitaki hata mmoja akaangamia. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watu wamepewa mission ya kutafuta wazaliwa wa kwanza, kwamba damu za wazaliwa wa kwanza ndizo zinahitajika kwa mwezi wa 12. Nikaambiwa kwamba Esther, umeona? Nikasema nimeona baba, eti nimekuleta huku ukaseme na kanisa.
Kabla mwezi wa 12 haujafika, Jumamosi ya wiki hii ambayo tutaianza kesho, uambie kanisa waje wakae kwenye magoti kuombea wazaliwa wao wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe una mtoto wako wa kwanza, sinaeleweka jamani? Ikiwa una mtoto wako wa kwanza, uje Jumamosi kuomba Mungu kwa ajili ya hiki ambacho shetani anakiandaa. Nikaambiwa hivi, uambie kila mtu aje na kitu ambacho kitakwenda kukomboa mtoto wake kwa kile ambacho kimewekwa kwa tambiko. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa ni $20, ikiwa ni $5, ikiwa ni $2, ikiwa ni $1. Tunaeleweka jamani? Uje nayo, itakuwa ni sadaka ya ukombozi, kukomboa damu yako isiingie kwenye shida. Amena. Na ikiwa wewe ni kijana, hata kama si mzaliwa wa kwanza, uje ujiombee, kwa sababu mwaka ambao tumeuanza ni mwaka ambao uko vibaya sana. Sasa kipindi ambacho nimetoka huko nikaja kustuka. Jamani, ujumbe umenirudia mara tatu. Ujumbe umenirudia mara tatu. Kwa hiyo sina mengi ya kusema na kanisa, kwa ufupi ni hilo. Na Mungu akisema neno, akionyesha neno, ana makusudi. Wapo watu ambao wanaingia kanisa na wasisikii Mungu amesema nini na kanisa, wanaingia wanatoka, tunawasikia hata ujumbe kutoka kwa Bwana. Lakini ukiwa sehemu ambapo kuna neema ya Mungu, usichezee neema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kiufupi ni hayo. Amen.
Anaona ya kujipanga na Mungu wake. Jumamosi kanisa tukaribishwa kwenye maombi, na Bwana atubariki sote. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Zamani naomba niseme mbele yenu sababu ni.
Cha mwisho kwa kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo, na ni vizuri tusimame tupate angalau kifukuto, tututule wimbo shamra shamra pale. Tusimame, tusimame, tuimane, tushinde shetani, tuimane, tuimane.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Apiga kayamba na apiga ngoma, naomba nisaidie.
Emo ya mikolo makala, emo ya mikolo makala, tata okolo makala. Emo ya mikolo tata okolo makala. Emo ya mikolo makala, tata okolo makala. Ema. Emo ya mikolo tata okolo makala. Emo ya mikolo makala, nampenda tata okolo makala. Emo ya mikolo tata okolo makala. Emo ya mikolo makala, tata okolo makala. Emo ya mikolo.
Haleluya.
Haleluya. Basi ni muda mzuri ambapo tunataka kusikia neno la Mungu, na ni vizuri tujaribu kukaa kimya ili tusikilize lile ambalo limefanya tuwe hapa. Ijapokuwa tayari tumekwisha kuhubiriwa kwa vipande vya kwanza hivyo kupitia nyimbo, ni lazima na mhubiri na yeye ashushe lile ambalo ametuandalia. Haleluya, haleluya! Basi karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amisi Anzuruni, na huyu hapo ndo mzee wangu, na ule kule mwisho kule ndo mamangu. Kule Bwana Yesu asifiwe. Nimempenda na nimeokoka na nampenda Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Acha niende kutoa shukrani kwa viongozi kwa kunipa nafasi kama na hii na kusimama mbele yenu na kwenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali ili nipate kwenda kusimama mbele za uso wenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusipoteze muda.
Somo letu la leo tutazungumzia kuhusu upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa tulisikia waimbaji wanaimba hapa upendo upendo, ila na mimi nitakazia tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi namuomba msomaji anasomea kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Aliye karibu.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, uketie kwenye kiti cha enzi, niko mbele za uso wako Mungu mtakatifu. Baba, ona sasa nimeshakuwa mbele ya macho ya wana wako na kualika kuja. Lile ambalo unakusudi nalo, acha basi sasa Mungu mtakatifu upate kwenda kutenda kazi mbele. Nimesimama kama alivyosimama Eliya, Mungu mtakatifu. Hakika alikuita ukatenda kazi. Nami nakualika uje muda na saa kama huu. Acha basi sasa upate kwenda kuonekana na kutenda kazi. Kwa uwezo wa jina lako takatifu nishukuru utakwenda kutenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya tumesikia Biblia imesema kwamba hata jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana sura
lugha za wanadamu na za malaika,
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia wana wa Korinto, ajaposema kwa lugha za wanadamu wala za malaika,
kama sina upendo,
kama hana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ajaposema kwa lugha yoyote ile, iwe ya wanadamu iwe ya malaika, kama hana upendo,
nimekuwa shaba iliayo na upatu.
amekuwa shaba iliyayo na upatu. Shaba sijui kama anaweza nikaeleweka. Shaba ni ukitembea katika kanisa hizi za Wakatoliki unajua kama kuna zile kengele ambazo wao wanapiga piga hivi. Ndio hizo. Ni kama vile chuma. Bwana Yesu asifiwe. Shaba ni kama vile chuma. Ile chuma ikipigwa mlio wake unataka una baada ya dakika 2 dakika 3 mlio wake unashuka. Ndio sisi Paulo anawaambia hivyo.
Mbili. Tena nijapokuwa na unabii
Tena ajapokuwa na unabii
na kujua siri zote na maarifa yote,
na za kujua siri zote, siri zote na maarifa,
nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
ajapokuwa na imani timilifu, imani iliyo kamili, imani iliyojaa 100% ya kuhamisha milima,
kama sina upendo,
kama hana upendo si kitu kabisa.
si kitu mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujapokuwa na imani ya kuhamisha milima, kama hauna upendo si kitu. Huwezi ukafanya kitu chochote hata kuje nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na upendo unaweza ukafanya kitu chochote kile na Mungu anaweza kufanya nini kukusaidia. Kwa sababu cha kwanza anaona una upendo ndani yako. Unapenda wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama unavyopenda nini nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende ndugu yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi tupendane kama jinsi yeye alivyotupenda. Inabidi tupendane kama jinsi Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili yetu, akaamua kuteswa, kudharauliwa na kufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatupasa tupendane kama jinsi yeye alivyotupenda, akajitoa kwa ajili yetu, akadharauliwa. Aliyekwenda kusafiri, lakini bahati mbaya, bahati nzuri, akaangukia katika mikono ya wanyang'anyi, wakampiga, wakamwacha awe nusu kufa. Mtu mmoja akaja akapita, akamuona akapita kando, wa pili akaja akapita, akapita kando. Lakini yule wa tatu alifanya nini? Alimwonea huruma na kumtia majeraha yake yote na kumweka juu ya punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo sio ndugu yake ajui kama ni nani, lakini ni upendo ambao alikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na upendo, hiyo itatusaidia sana. Tukiwa na upendo, lolote lile ambalo tutakwenda kumuomba Mungu naye atakwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msomaji wangu asome kitabu cha Yohana mstari wa 34 hadi 35.
13, 34, 35. Inasema hivi: amri mpya nawapa,
Amri mpya ambayo anatupatia sisi, tupendane, ni upendo
mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi,
kama Yesu Kristo alivyotupenda sisi,
nanyi mpendane vivyo hivyo.
nasi tupendane hivyo hivyo.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu,
Hivyo dunia nzima itatambua ya kuwa sisi tumekuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Tukiwa na upendo sisi kwa sisi, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba tupendane sisi, kanisa. Yesu Kristo anatuambia kwamba tupendane kwa sababu sisi tukishapendana humu ndani, mataifa wote wa nje ndio watajua kweli wale watu kweli wana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hatuna upendo, mataifa wa nje hawatatuona kama kweli tunaamini tuna upendo, ama tu sisi ni watoto wa nani? Wa Yesu Kristo, ama wanafunzi wake Yesu Kristo. Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kanisa viongozi, naomba tupendane. Ubaguzi kwamba huyu kabila nani nani, hapana. Hayo yote hayastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi tupendane. Tupendane, tupendane kama yeye alivyotupenda. Mspanish akiingia huyu mkaribishe tu. Hata Kiswahili mkwange. Unamwambia yeye ni lugha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tupendane kama jinsi Yesu Kristo alivyotupenda, akautoa uhai wake kwa ajili yetu. Tulikuwa tumepotea, hatuna mtetezi, hatuna mkombozi, lakini kwa upendo wake akajitoa, akaamua kufa kifo cha aibu sana, ili na sisi tupate kwenda kumpenda kama jinsi alivyokwenda kutupenda, ili tupate kwenda kurithi ule ufalme mbinguni. Tukiwa na upendo ndani yetu, nasi tutakwenda kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namwalika msomaji wangu asome kitabu cha mwisho, kitabu cha Yohana, kitabu cha Luka, Luka sura ya 10 mstari wa 30 hadi 37. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 10 mstari wa 30 hadi 37.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko,
mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko,
akaangukia kati ya wanyang'anyi,
akaangukia katika mikono ya wanyang'anyi,
wakamvua nguo,
wakamvua nguo,
wakamtia jeraha,
wakamtia majeraha, wakaenda zao,
wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa.
wakamwacha yule mtu karibu ya kufa.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile,
Kwa nasibu kuhani mmoja, mtu mmoja alishuka kwa njia ile ile,
na alipomwona alipita kando.
alipomuona naye alipita kando.
Na Mlawi vivyo hivyo alipopita pale akamwona akapita kando.
Mtu mwingine naye Mlawi akapita pale pale akamuona, lakini hakufanya chochote, akapita kando.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alikuwa anaenda matembezi, lakini shuka,
alipita hapo alipo,
alifika pale ambapo yule mtu alipokuwa,
na alipomwona alimhurumia,
alipomuona alimhurumia, alimuonea huruma.
akamkaribia, akamfunga jeraha zake,
Akamfunga jeraha zake, vidonda,
akizitia mafuta na divai,
akazitia mafuta na divai,
akampandisha juu ya mnyama wake,
akampandisha juu ya mnyama wake,
akampeleka mpaka nyumba ya wageni,
akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2,
Hata siku ya pili akatoa dinari mbili. Dinari inaweza kusema kwamba ni pesa ambazo watu wa zamani walikuwa wanatumikisha, ni kule kupitia ule mdogo mdogo kule senti. Ndio dinari, ndio walikuwa wanatumikisha zamani. Akampa mwenye nyumba.
akampa mwenye nyumba ya wageni,
Akampa mwenye ile nyumba ya wageni.
akasema, jitunze huyu, na chochote utakacho gharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Akamwambia kwamba na chochote atakachogharamia zaidi yeye atamlipa. Kumbuka sio ndugu yake, hawajuani. Alikuwa anapita nena matembezi, lakini moyo wa huruma, moyo wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
36. Waonaje wewe
Yesu Kristo anauliza tena,
katika hao watatu
katika wale watu watatu
ni yupi
Ni yupi aliyekuwa jirani yake yule ambaye aliangukia katika mikono ya wanyang'anyi?
Akasema,
Akamsema, akajibu,
ni huyo aliyemwonea huruma.
ni yule ambaye aliyemuonea huruma. Yule mtu ambaye aliyemuonea nini huruma, yule ambaye amepigwa alimuonea huruma, ndiyo jirani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, enenda zako.
enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inatupasa ya kwamba tutende mambo ambayo ya kumpendeza Mungu, tutende mambo ambayo ni mazuri kwa wengine, upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamjibu nini? Akamwambia, enenda zako nawe ukatende hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anatutuma sisi wa Kristo, na sisi tutoke nje twende tutende kama alivyotenda yule Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotenda yule mtu wa tatu, kumsaidia mtu ambaye hamjui. Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, enenda zako na wewe ukatende hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatupasa ndugu yangu, tupendane. Upendo hauchagui kabila, lakini vijana wengi wanatumikisha neno upendo kwa ajili ya love, ya kumwambia mpenzi wake love. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo, tupendane, hapana kumwambia mwenzako I love you. Hapana, ndio, lakini tupendane kama jinsi Yesu Kristo alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Vijana tunatumikisha neno upendo kwa kumwambia mpenzi wako I love you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, sio mbaya, lakini tupendane kama Yesu Kristo alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aweze kutubariki sote. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hebu piga makofi kama umefurahi. Haleluya. Asante sana. Maana umependeza. Ni kwake na wewe sasa. Safari yako na wewe ulete ile neno lako ambalo Mungu amekujenga ndani yako. Haleluya. Asante sana. Ndio. Nadhani kwamba tunaenda tunakaribia ukingoni, msichoke, tumeisha. Labda kuna masalio ya matangazo. Kuna masalio. Tuseme tu watumishi wabaki kwa kutengeneza mambo mengine ya mwezi huu ujao au ambao tunataka kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kilicho na mwanzo ya hivyo hivyo. Tusimame.
Mwamba uliopasuka ndani yako nifiche maji ya damu hiyo itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Itwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, mwamba
Mwamba
uliopasuka ndani yako nijifiche.
Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, upewe sifa na shukurani katika asubuhi ya leo, mchana wa leo. Wengi wametamani kufika mahali hapa, lakini Bwana hawakupata muda. Acha sisi tuseme asante na shukurani kwa sababu umetuwezesha, umemwezesha huyu mama, ukawezesha huyu baba, ukawezesha huyu binti na huyu kijana na huyu mtoto aliye hapa, umemwezesha kuja kusikiliza neno lako. Bariki mkufunzi wa leo, nasi ambao tumesikia neno lako nzuri, tubarikiwe na wewe. Hata Bwana tulicheue kama mbuzi anavyocheua majani ndani ya kinywa chake. Neno hili tulitafakari, litujenge usiku na mchana. Zaidi ya yote, Mungu, umekuwa ni muda wa hitimisho la ibada, sisi kwenda manyumbani. Yesu, tunaomba utulinde njiani tutokapo hapa na tutoke na amani yako. Asante Bwana kwa sababu utatuwezesha na kutubariki wote tuliowacha manyumbani. Yesu, tuingiapo ndani ya nyumba zetu, hata tuwe baraka ndani ya nyumba zetu, kwa damu ya Yesu. Amina.
Neema ya Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na kila mmoja wetu hadi mwisho wa dahari. Amen.